Who does he need to heal the sick?
Ni nani anamhitaji kuponya wagonjwa?
Do you see that?
Je, unaona hiyo?
So, because God has a need,
Basi kwa sababu Mungu anahitaji,
in that need,
na katika ile hitaji wewe uko.
you exist. Hallelujah.
Haleluya.
Are people listening to me?
Je, watu wananisikia?
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
In the need that God has
Katika ile hitaji Mungu aliyo nayo
for preaching, healing, for showing love,
ya kuhubiri, ya kuponya, ya kuonyesha upendo,
talking of the fruits of the Holy Ghost.
ikinena kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
You exist there.
Wewe uko basi.
And when you do those works,
Na unapotenda hayo matendo na watu waweze kuona hayo matendo,
and people see those works, they will not glorify you,
hawatakutukuza wewe,
but they will glorify your Father
bali watamtukuza Baba yako
who is in heaven.
aliye mbinguni.
Praise God.
Msifu Mungu.
So I found out why I exist.
Basi nikapata kujua ni kwa nini mimi niko,
So that God might receive the glory.
ili kwamba Mungu aweze kupokea utukufu,
So that the works of God might be declared.
ili kwamba kazi za Mungu ziweze kutangazwa.
Amen.
Amina.
For all to see.
Kwa wote waweze kuona
The word which John is speaking about,
neno ambalo Yohana ananena kuhusu,
which he says that which we have seen
inayosema ya kwamba ile ambayo tumeona na kuiguza.
and handled. Hallelujah.
Haleluya.
That word is you.
Lilo neno ni wewe.
You need to be a word that people see
Unastahili kufanyika neno ambalo watu wanaona na kugusa na kutangaza
and handle and declare that glory be to God.
ya kwamba utukufu iwe kwa Mungu.
They have not seen God, but they have seen who?
Hawajamuona Mungu, lakini wameona nani?
You.
Wewe.
And because they have seen you,
Na kwa sababu wamekuona wewe,
they say God is there.
wanasema Mungu yuko.
Hallelujah.
Haleluya.
What do people say of you?
Ni nini watu wanasema kukuhusu wewe?
Praise God.
Msifu Mungu.
When Paul was going to Thessalonians,
Wakati Paulo alikuwa anaenda kwa Thesalonike.
hallelujah.
Haleluya.
No, when he was going to Macedonia,
Alipokuwa anaenda Makedonia.
praise God.
Msifuni Mungu.
From verse 6.
Kuanzia mstari wa 6.
And it says, and he became followers of us
Anasema, nanyi mkawa wafuasi wetu,
and of the Lord, having received the word in much affliction with joy of the Holy Ghost,
nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu,
so that ye were ensamples to all that believe in Macedonia and Achaia.
hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya.
For from you sounded out the word of the Lord, not only in Macedonia and Achaia, but also in every place your faith to Godward is spread abroad, so that we not to speak anything.
Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila imani yenu mliyo nayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote.
Look at that.
Tazama hiyo.
Here,
Paulo hapa anasema,
Paul was an apostle, and he was evangelizing the truth.
Paulo alikuwa mtume, na basi alikuwa anatangaza ukweli, ama alikuwa anahubiri, anaeneza ukweli.
Amen.
Amina.
And he was going to now Macedonia and Achaia.
Na sasa alikuwa anaenda Makedonia na Akaya.
Amen.
Amina.
Yeah, I'm the center of attention.
Mimi ndio nastahili kunisikia.
Praise God.
Amina.
Or I'm not looking that good.
Ama je, sionekani hivyo nikiwa sawa?
Amen.
Amina.
Look unto Jesus then.
Basi mtazame Yesu.
Amen.
So Paul was going to Macedonia and Achaia.
Paulo alikuwa anaenda Makedonia na Akaya.
And he is saying here
Na sasa anasema hapa
that he had an easy time
ya kwamba alikuwa na wakati rahisi kwa sababu
because the faith of the Thessalonians
imani ya Wathesalonike ilikuwa inang'aa
was shining all the way to Macedonia and Achaia,
njiani mote mpaka Makedonia na Akaya,
such that when Paul was arriving to Macedonia,
ili kwamba Paulo alipofika Makedonia
people were saying, this is the truth.
watu walikuwa wanasema hii ni ukweli.
Why?
Kwa nini?
Because we've seen the light from Thessalonians.
Kwa sababu tumeona nuru kutoka kwa Wathesalonike.
Hallelujah.
Haleluya.
Christ was saying that a city set on a hill cannot be hid.
Kristo alikuwa anasema ya kwamba mji uliowekwa juu ya mlima hauwezi kusitirika.
Hallelujah.
Haleluya.
When God gave you, when you are there to show forth the good works
Wakati uko hapo kuonyeshana matendo mema za Mungu, haleluya,
of God, hallelujah, those works cannot be hid,
hayo matendo hayawezi kusitirika,
but they need to shine.
ila yanastahili kung'aa.
Hallelujah.
Haleluya.
For all to see.
Ili wote wapate kuona.
Praise God.
Msifuni Mungu.
There is something that is very, very powerful about this.
Kuna jambo lenye nguvu sana kuhusu hii,
That the light, when the light shines,
ya kwamba nuru inapong'aa
it brings people, it makes people to believe.
inafanya watu kuamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Even before the words come.
Hata kabla ya maneno yatoke.
You know, light moves faster than sound.
Unajua kwamba nuru inaenda haraka kushinda sauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Your works are able to move faster than your words.
Matendo yako yanaweza kusonga haraka kuliko maneno yako,
Because when people see your works,
kwa sababu watu wanapoona matendo yako
it speaks better things.
yananena maneno bora ama mambo bora
Even before the words themselves.
hata kabla ya maneno yenyewe.
You know, the actions, they speak louder than the words.
Yaani matendo yananena zaidi kuliko maneno.
Hallelujah.
Haleluya.
When people see that you are blessed,
Watu wanaposema kwamba umebarikiwa,
you don't need to tell them, believe in Jesus Christ,
haustahili kuwaambia amini katika Yesu Kristo,
because they will see for themselves.
kwa sababu watajionea wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Those blessings attract them.
Hizo baraka zinawavutia.
Hallelujah.
Haleluya.
People, or rather human beings, are naturally social beings.
Wanadamu ni kwa kawaida ni watu wa kushirikiana ama wa kuwa na ushirika.
Wakushiriki. Yeah. Hallelujah.
Haleluya.
They observe their neighbors
Wanatazama majirani wao
and look for like characteristics
na kutazama tabia zinazofanana
so that they might familiarize themselves with them.
ili waweze kuwasiliana na wao.
Hallelujah. And as you are living out there,
Haleluya. Na unapoishi kule nje, msifu Mungu,
praise God, people will see your blessings
watu wataona baraka zako na watatambua
and they will realize the blessings that this person has
kwamba baraka zile mtu huyu ako nazo
are not the same that I have.
sio kama ni zile nilizo nazo.
Praise God.
Msifu Mungu.
There is something about him.
Kuna jambo kumhusu,
There is something peculiar about him.
kuna kitu cha kipekee kumhusu yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
And when they see that, it brings them closer.
Na wanapoona hiyo inawavuta karibu,
Better than any words that you would say.
bora hata kuliko neno lolote ungenena.
Praise God.
Sifu Mungu.
So Christ is telling you today,
Basi Kristo anakuambia siku ya leo,
let your light shine before men,
wacha nuru yako iangaze mbele za watu,
so that when people see,
ili watu watakapoona
they will glorify your Father
watamtukuza Baba yako
who is in heaven.
aliye mbinguni.
That is why you exist.
Na ndio maana wewe uko.
Praise God.
Sifu Mungu.
In everything that you do,
Katika kila kitu unafanya,
you should be poised in such a way that
unastahili kujiweka kwa njia kana kwamba
the light in you is shining.
ile nuru ndani yako inang'aa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifu Mungu.
When we talk of the light,
Tunaponena kuhusu nuru,
we are speaking of the works of God.
tunanena kuhusu matendo ya Mungu.
Let them shine from within you.
Wacha yang'ae kutoka ndani yako.
Let this word that you come to hear every Sabbath day
Wacha hili neno unakuja kusikia kila siku ya Sabato
be personified in you.
iweze kuonekana ndani yako.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah. And when people see you, they see the word that you heard on the Sabbath day.
Haleluya. Na watu watakapokuona wewe wataona lile neno ulisikia siku ya Sabato.
Praise God.
Msifu Mungu.
When the preacher tells you to do so,
Mhubiri anapokuambia ufanye hivyo, hiyo ndiyo nuru, hiyo ndiyo njia ambayo wewe unastahili kufuata.
that is the light. That is the way that you must follow. Hallelujah.
Haleluya.
But behold,
Lakini tazama,
let me show you this in a scripture.
wacha niwaonyeshe hii katika andiko,
In 2 Corinthians.
katika Wakorintho wa pili.
Amen.
Amina.
Chapter 4.
Sura ya 4.
Hallelujah.
Haleluya.
You are there so that God might be glorified.
Wewe uko ili Mungu aweze kutukuzwa.
In everything that you do,
Katika kila jambo unafanya,
God must receive the glory.
Mungu lazima apokee utukufu.
Amen.
Amina.
Your life was taken away by sin,
Maisha yako yalichukuliwa na dhambi, lakini ulipewa maisha mapya katika Kristo.
but you are given a new life in Christ. So that life
Hivyo sasa hiyo maisha inastahili kuwa ni kwa utukufu wa Mungu.
should be for the glory of God. That's why when someone is saved,
Ndio maana mtu anapookolewa
is not saved and then just like that is taken to glory.
haokolewi hivyo tu na kwa ghafla anachukuliwa kwa utukufu, anabaki.
He remains. Why do you remain?
Kwa nini unasalia?
So that the glory of God might be seen.
Ili utukufu wa Mungu. Msifuni Mungu.
If the glory is being seen,
Kama utukufu unaweza kuonekana, basi usishughulishwe na mengine.
then don't be concerned with the rest. Your sole focus
Kusudi lako la muhimu
is for God to be glorified.
ni ili Mungu apewe utukufu.
People should see you and glorify God.
Watu wanastahili kukuona na wamtukuze Mungu.
This is the only religion.
Hii ndiyo dini ya pekee.
Okay, not religion. The only
Sio dini, ni imani ya pekee.
faith. Thank you. Yeah, even ministry.
Hata huduma.
I don't like using that word.
Nisitumie hilo neno.
When I say religion, it's like we are trying to look like now.
Kusema dini ni kama tunajaribu kufanana na wao.
John is getting this very well.
John anaelewa hii vizuri.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifu Mungu.
I thank God for you.
Namshukuru Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Amina.
So, this is the only faith.
Basi hii ndiyo imani ya pekee.
Praise God.
Sifu Mungu.
That speaks without words.
Ambayo inanena bila matendo, bila maneno.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, we don't even need to dress in a particular way.
Yaani hata hatustahili kujivaa kwa njia fulani,
Even by just living a normal life,
hata tu kuishi maisha ya kawaida,
people can see that, no, this person, there's something about him.
watu wanaweza kuona na kusema huyu mtu kuna jambo kumhusu yeye.
There was a time My mother was telling me
Na wakati mama yangu alikuwa ananiambia
that, Njoroge, naona uko na kismat fulani. What was it that was causing her to see that?
ni kwa nini, ni nini ilimfanya akaona hiyo.
She was saying kismat.
Alikuwa anasema kismat.
Kabahati, eh? Lakini si bahati. It's not luck. It's not luck.
Si bahati.
Was I saved by luck?
Je, niliokolewa kwa bahati?
Did Jesus die on the cross by luck?
Je, Yesu alikufa msalabani kwa bahati?
Yeah, favor.
Ni kibali.
Praise God.
Msifu Mungu.
Amen.
Amina.
People should see that favor as well.
Watu wanastahili kuona hiyo kibali pia.
Jesus Christ said, you are the salt of this world.
Yesu Kristo alisema kwamba nyinyi ni chumvi ya ulimwengu huu.
Amen.
Amina.
Is that when they observe you,
Kwamba wanapokutazama
a hope needs to be ignited in them.
tumaini inastahili kuakishwa ndani yao,
That despite of everything that is going on in the world,
kwamba hata kama kuna mambo yote yanaendelea katika ulimwengu,
this person, there is something about this person.
huyu mtu, kuna jambo kuhusu huyu mtu,
There is something that he has that I don't have.
kuna kitu aliyo nayo ambayo mimi sina.
And when they see that, they feel a hope coming in them.
Na wanapoona hiyo wanahisi tumaini ikikuja ndani yao,
And they now want to live.
na sasa wanataka kuishi
Because they have seen the favor that is in your life.
kwa sababu wameona kibali iliyo katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifu Mungu.
People should say that of you.
Watu wanastahili kusema hiyo kuhusu wewe,
Just like how the Macedonians and the Achaeans were saying of Thessalonians.
kama vile watu wa Makedonia na Akaya walikuwa wanasema kuhusu Wathesalonike.
Amen. They should say the same of you.
Amina. Wanastahili kusema hivyo kukuhusu pia.
Praise God.
Msifu Mungu.
So here in 2 Corinthians chapter 4,
Basi katika Wakorintho wa pili sura ya 4,
we are in 2 Corinthians chapter 4.
tuko katika Wakorintho wa pili sura ya 4.
It says, therefore, seeing we have this ministry,
Inasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii,
as we have received mercy, we faint not.
kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei.
Amen.
Amina.
Oh, verse 1. Verse 1. 2 Corinthians chapter 4, verse 1.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza.
Amen.
Amina.
Normally, if I say a chapter and I don't say the verse, automatically it's verse 1.
Huwa nikisema sura na sijasema mstari, inastahili kuwa ni ya kwanza.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So now that we've received this ministry,
Hivyo basi, kwa sababu tumepokea hii huduma,
because God had mercy upon us,
kwa sababu Mungu alituonea rehema,
we faint not.
hatuzimii.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You should never lose hope.
Usiwahi kupoteza tumaini.
No matter how things are looking for you.
Haijalishi mambo yanakuwa aje kwa ajili yako.
That hope which you have
Hilo tumaini ulilo nalo
is what will take you to the end.
ndilo kitakufikisha mwisho.
That is what will save your soul.
Hiyo ndiyo itaokoa nafsi yako.
Amen.
Amina.
Hope in God.
Tumaini katika Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's not something that we see,
Sio kitu tunaweza kuona,
but it's something that you can perceive.
lakini kitu unaweza kuhisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Within yourself.
Ndani yako,
That I hope in Jesus Christ.
Ya kwamba ninatumaini katika Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So you should not faint,
Basi hustahili kuzimia.
but have renounced the hidden things of dishonesty,
Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika,
yeah, not walking in craftiness, nor handling the word of God deceitfully, but by manifestation of the truth, commending ourselves to every man's conscience in the sight of God.
wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Some people hide the ministry.
Watu wengine huficha huduma.
Praise God.
Msifu Mungu.
Some people receive the ministry
Watu wengine wanapokea huduma kisha wanaificha ama kuisitiri.
and then they hide it. They keep it to themselves.
Yaani wanajiekea wenyewe.
They don't want to let the light to shine.
Hawataki kuangaza ile nuru.
Amen.
Amina.
They hide it
Wanaificha
and live a dishonest life.
na kuishi maisha ya uongo.
When you have received this truth
Unapopokea hii ukweli na kuificha,
and you hide it, you are living dishonestly.
hapo unaishi maisha ya uongo.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah. This is not something that is to be hidden.
Haleluya. Hii si jambo la kufichwa,
It is something that is to be shown.
ni kitu ya kuonyeshana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
Amen.
Haleluya.
And do not handle the one. You know, when you hide it, you start to handle it deceitfully.
Unapoificha unaishika kwa njia ya uongo.
Praise God.
No. Msifu Mungu.
Nasema hii ni yangu tu,
You say this is only mine.
si ya wengine.
It's not for others.
Nikiomba Mungu, naomba Mungu kwa ajili yangu tu.
When I pray to God, I'm only praying for myself.
When Christ came on earth, did he alisema ni yake peke yake?
Kristo alipokuja ulimwengu alisema ni yake peke yake?
Hapana.
No.
Si ndio? Praise God.
Msifu Mungu.
You heard, let this mind be in you which was in Christ.
Ulisikia kwamba wacha hii nia iwe ndani yenu iliyokuwa katika Kristo.
Praise God.
Msifu Mungu.
That you should not mind your own things,
Kwamba usijali vitu vyako mwenyewe,
but mind the things of others.
bali ujali vitu vya wengine.
Amen. So when you receive this ministry,
Amina. Basi ulipopokea hii huduma,
it's not that you mind your own things,
si kwamba uwaze mambo yako peke yako,
but you mind the things of others.
bali ujali mambo ya wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
It's all in your frame of mind.
Yote iko katika dhamira zako,
No. Yani jinsi
Hali venye tumeweka akili.
yeah. In your frame of mind to say vile umeweka akili yako.
vile umeweka akili yako.
Amen.
Amina.
If you think if you are normally if you think selfishly,
Ukiwaza kwa uchoyo.
amen, then you will be receiving this gospel and doing it in a selfish manner.
Amina. Yaani utakuwa unapokea hii injili na
And doing it.
kuitenda kwa njia ya uchoyo.
Amen.
Amina.
Are you getting me?
Je, mnanipata?
Hallelujah.
Haleluya.
How you have framed your thoughts.
Jinsi umeweka mawazo yako.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are someone whose goal is a selfish goal,
Kama wewe ni mtu ambaye lengo lake ni lengo la uchoyo,
lengo lake, then your thoughts will be towards that goal.
basi mawazo yako yatakuwa kuelekea hilo lengo.
And when you receive the word of God,
Na unapopokea neno la Mungu,
it will also be towards that Selfish goal.
Itakuwa pia kuelekea lile lengo la uchoyo.
Amen.
Amina.
What I'm telling you now is to have an open mind frame.
Kile nawaambia sasa ni uwe na, yani, uweke mawazo yako iwe wazi.
Yeah. Praise God.
Msifu Mungu.
Such that, yes, you need to mind your own things.
Ndio unastahili kujali vitu vyako.
Praise God.
Msifu Mungu.
But not for your own sake,
Lakini sio kwa ajili yako peke yako, ila kwa ajili ya watu wengine.
but for the sake of others. You can have a goal that is to yourself,
Unaweza kuwa na lengo ambalo ni lako kibinafsi,
but so that others might see and glorify God.
lakini ili wengine waweze kuona na kumtukuza Mungu.
Amen.
Amina.
Praise God.
Msifuni Mungu.
I'm trying to think of a relevant example.
Najaribu kuwaza kuhusu mfano unaofaa.
You can decide, I want to have a suit.
Unaweza sema nataka kuwa na suti.
Praise God.
Msifu Mungu.
But you can say, I want to have a suit so that I can look good.
Unaweza sema nataka kuwa na suti ili niweze kuonekana vyema.
That in itself is selfish.
Hiyo kwa njia yake hiyo ni ya uchoyo.
Amen.
Amina.
Yes, having the suit makes you look good.
Ndiyo, kuwa na hiyo suti itakufanya uonekana vizuri,
But you are satisfying yourself.
lakini unajitosheleza wewe mwenyewe.
But how about you open that mind frame?
Lakini sasa na ukifungua hiyo wazo, useme ndio nitakuwa na suti,
Say that I will have a suit, yes, but so that people might see that I am smart.
lakini ili watu waweze kuona kwamba mimi ni nadhifu.
Amen. Now that is selfless.
Amina. Sasa hiyo si ya kibinafsi.
Amen. When people see that you have a good suit, they'll say, Mungu amembariki.
Watu wakikuona ukiwa na suti mzuri wanasema Mungu amembariki.
Hallelujah.
Amina.
Praise God.
Msifu Mungu.
It helps you to think not for yourself, but to think for others.
Inakusaidia usiwaze kujihusu mwenyewe ila kuhusu wengine.
To help you to not hold this ministry dishonestly,
Kukusaidia usishike hii huduma kwa njia ya uongo,
walking with it deceitfully.
ukitembea nayo kwa njia ya hila,
But when you have an open mind frame,
ila ukiwa na mawazo iliyo wazi,
then you will handle this gospel also in a way that is towards others.
utaishika hii injili pia kwa njia ambayo inaelekea wengine.
Amen.
Amina.
You don't want God to bless you alone.
Hautaki Mungu akubariki peke yako.
You want God to bless you and others.
Unataka Mungu akubariki na wengine.
Hallelujah. That is what Paul is saying here.
Haleluya. Na hiyo ndiyo Paulo anasema hapa.
Don't handle this word in craftiness.
Usiishike hili neno kwa njia ya uongo.
Amen.
Amina.
But you should manifest the truth
Bali wastahili kudhihirisha ukweli kwa wengine.
unto others. Hallelujah. When you receive the truth,
Haleluya. Unapopokea ukweli, uwe wa kweli kwa wengine.
be truthful to others. Amen.
Amina.
And by doing so, you are commending yourself to every man.
Na kwa kufanya hivyo unajionyesha kwa watu wote.
Amen.
Amina.
And all this is happening in the sight of God.
Na haya yote yanafanyika katika uwepo wa Mungu.
So that in verse 6 says, if this gospel is hid, is hid to them that are lost. Verse 3.
Mstari wa 3, lakini ikiwa hii injili imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea.
Amen.
Amina.
So that if somebody is not seeing that truth,
Ili kama mtu haoni huo ukweli, kama mtu haoni hiyo nuru ambayo inang'aa kutoka kwako, basi huyo mtu amepotea.
if somebody is not seeing that light that is shining from you, then that person is lost. But if that person is for the truth,
Lakini kama huyo mtu ni wa ukweli, ataona hiyo nuru na ataokolewa hata kabla haujahubiri.
he will see that light and he will be saved, even before you even preach. Amen. Do you see that?
Amina. Je, waona hiyo?
Praise God.
Msifu Mungu.
And then verse 4, we get a twist.
Na mstari wa 4 tunapata
Yani, Jambo hatukuwa tunatarajia.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
That in whom the God of this world has blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them.
Ambao ndani yao mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Amen.
Amina.
If this gospel is hid,
Ikiwa hii injili imefichwa, imefichwa kwao wao wanaopotea,
it is hid to them that are lost. And they see it not because they have been blinded by the gods of this world.
na hawaioni kwa sababu wamepofushwa na miungu wa ulimwengu huu.
There are things that are out there in the world
Kuna vitu vilivyo kule nje ya ulimwengu
that are there to dim the lights.
ambayo ziko ili kuzuia nuru.
Hallelujah.
Haleluya.
The light that shines from within you.
Nuru ile ambayo inaangaza kutoka ndani yako.
There are things out there that dim those lights.
Kuna vitu pale nje ambayo inazima hiyo nuru.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah. There are gods out there, the gods of the world,
Haleluya. Kuna miungu ya ulimwengu
who blind the people
ambao wanapofusha watu
so that they don't see this light.
ili wasiweze kuona hii nuru.
Hallelujah. And they have been manifested in so many ways.
Haleluya. Na imedhihirishwa kwa njia mingi.
I can round it off by saying the works of sin.
Naweza kujumlisha kwa kusema matendo ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifuni Mungu.
The fruits of the flesh.
Matunda ya mwili.
Those are things that blind you
Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinakupofusha ili usione nuru.
so that you don't see the light. Praise God.
Msifu Mungu.
Something you also need to know,
Kitu ambayo unastahili pia kujua
that the works of sin are double the works of the truth.
kwamba kazi za mwili ni maradufu kazi ya ukweli.
The fruits of the Holy Ghost, how many are they?
Matunda ya Roho Mtakatifu ni ngapi?
9.
9.
The fruits of the flesh, how many are they?
Na matunda ya mwili ngapi?
18.
18.
Go read. It's there in Galatians.
Nenda ukasome hapo katika Wagalatia.
It's double.
Ni maradufu ama mara mbili.
Where you have truth,
Mahali kuna ukweli
you find craftiness, lies,
unapata hila, uongo,
deceit, lascivious, all those things.
hivyo vitu vyote.
Amen.
Amina.
The works of sin are double.
Matendo ya dhambi ni maradufu.
For darkness to become dark,
Ili giza iwe giza, inastahili kufanya kazi mara mbili.
it has to do twice the work. Amen.
Amina.
Praise God.
Msifu Mungu.
So being in the truth is easier.
Kuwa katika ukweli ni rahisi.
You just do less the works of sin.
Unafanya
Less, yani, kidogo ama. Oh, yes. Oh. No sin. No sin. Yeah, you do no sin.
hautendi dhambi.
Praise God.
Amina.
Thank you.
Asante.
Hallelujah.
Haleluya.
So there are gods in this world
Basi kuna miungu katika ulimwengu huu ambao wanapofusha watu kwa kuona ukweli.
who blind the people from seeing the truth. Hallelujah. And that's why Paul in verse 5 is saying,
Haleluya. Na ndio maana Paulo katika mstari wa 5 anasema
he doesn't preach himself,
hajihubiri mwenyewe,
but he preaches Christ.
bali anahubiri Kristo.
And if he must preach himself,
Na ikiwa lazima ajihubiri,
he preaches himself as the servant of Christ.
anajihubiri akiwa mtumishi wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
So the same way God commanded the light to shine from the darkness.
Basi vile vile Mungu aliamrisha nuru ing'ae kwa giza.
Amen.
Amina.
That light, when he has also commanded that light to shine within you.
Ameagiza hiyo nuru pia ing'ae ndani yako.
Hallelujah. When the works of God shine,
Haleluya. Wakati kazi za Mungu zinang'aa,
then the knowledge And the wisdom of God is also seen.
Basi ufahamu na hekima ya Mungu inaonekana.
That is verse 6.
Hiyo ni mstari wa 6.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
So therefore, your light should shine
Hivyo basi nuru yako inastahili kuangaza kwa wote waweze kuona.
for all to see. Praise God.
Msifu Mungu.
The works of God must be seen in your life.
Matendo ya Mungu lazima lionekane maishani mwako.
The works of God are not to be seen on the Sabbath day only.
Matendo ya Mungu haistahili kuonekana siku ya Sabato peke yake.
Praise God.
Msifu Mungu.
Preaching should not only be done on the Sabbath day,
Mahubiri yastahili kuanza tu siku ya Sabato,
but preaching can be done the whole week.
lakini mahubiri yanaweza kufanywa wiki mzima.
Praising can be done the whole week.
Sifa zinaweza kufanywa wiki mzima.
Giving sacrifices can be done the whole week.
Kupeana dhabihu inaweza kufanywa wiki mzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we are here to declare the works of God.
Kwa sababu tuko hapa kutangaza kazi za Mungu.
We exist so that God might be glorified.
Tuko ili kwamba Mungu aweze kutukuzwa.
Amen. When people see you, they should say, glory to God.
Amina. Watu wanapokuona wanastahili kusema utukufu kwa Mungu.
Hallelujah. When they think of you, they should say, glory to God.
Haleluya. Wanapowaza kukuhusu wanastahili kusema utukufu kwa Mungu.
The things that God has done for him,
Mambo ambayo Mungu amemfanyia
I also want him to do for me.
nataka naye anifanyie pia.
Hallelujah. So we all exist
Haleluya. Basi sisi wote tuko
so that God might be glorified.
ili kwamba Mungu aweze kutukuzwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifuni Mungu.
You are here on earth so that God might be glorified.
Uko hapa ulimwenguni ili kwamba Mungu aweze kutukuzwa.
And now we are about to glorify who? God.
Na sasa tuko karibu kumtukuza nani?
In songs, in praises, and in sacrifices.
Mungu. Katika nyimbo, katika sifa na katika kutoa dhabihu.
It's not for your glory.
Na si kwa utukufu wako.
No, the glory of who? God.
Hapana, utukufu wa nani? Mungu.
Don't steal the glory of God.
Usiibe utukufu wa Mungu.
There is someone who tried to do that.
Kuna mtu alijaribu kufanya hivyo.
And let's not go down that road.
Tusielekee hiyo njia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
A very despicable person. Very despicable person. Yani, una mtu wa kunenewa mabaya tu.
Mtu wa kunenewa mabaya sana, wa kunenewa maovu,
Despicable. Yani, yani huyo mtu hafai kuongelewa.
mtu ambaye hafai kuongelewa
Yani English is saying despicable. Yani huyo mtu si wa kuongelelewa mazuri, ni wa kuongelelewa mabaya.
ni mabaya,
Because he stole the glory that was meant for God.
kwa sababu aliiba utukufu iliyostahili Mungu.
He's known as the father of lies.
Anaitwa baba ya uongo.
Amen.
Amina.
Praise God.
Amina.
So it's time for us to glorify God.
Basi ni wakati wetu kumtukuza Mungu.
Let's remember to honor God in tithes and offerings.
Kumbuke kumheshimu Mungu katika fungu la 10 na sadaka.
Amen.
Amina.
So you